Mbeya oye! Mimi naomba niseme machache tu. Kuna watu wengi sana wananiuliza kuhusiana na Nabii Mswahili. Nabii Mswahili season 2 ipo, na sera ya Nabii Mswahili season 2 inasema kwamba utajiri upo makaburini kwa sababu watu wamekufa na ndoto. Ndoto oye! Kwa hiyo mimi niongee vitu vichache tu ambavyo nimeviona. Kwanza niwapongeze watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya huwa mnatupiga kila idara, mnatupiga idara nyingi sana katika eneo hili la kuigiza. Mimi nashukuru nishawahi kufanya series ya matusi hapa Mbeya nikiwa na ndugu yangu Bwana Ben Loyo. Baada ya kuona uwezo wake nikamwambia, wewe unajua na mimi nakuja kufanya kitu hapa, na alinionyesha uwezo. Tumpigie makofi Ben Loyo. Lakini hatukuishia pale, ndugu viongozi, bado nikatengeneza ukaribu na huyu bwana, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanawaza vita kutuwasilishia sinema zile ni Ben Loyo. Bado nikaendelea kumtia nguvu, lakini mimi nikamwambia changamoto yangu mimi natengeneza sinema za Kiswahili zaidi, yani zile za Kiswahili natural, lakini akanielewa. Sasa kitu ninachokiomba cha kwanza, wasanii wenzangu kupitia katika jukwaa hili, cha kwanza mimi niombe tutengeneze sinema zenye Kiswahili. Hapa nimeona filamu nyingi sana zina majina ya kitamaduni, lakini mimi nimefanya utafiti kwa Tanzania hapa filamu ya Kiingereza maarufu hakuna. Yaani kwa Tanzania hapa tatizo tulikopo nalo Mheshimiwa Kilonzo, sisi tulikopo chini tunataka tukashindane na Anodi akatata Madebe hatujamfikia. Madebe oye! Sasa tushindane huku kwenye Kiswahili. Wapo wengi sana wanajua Kiswahili, kwa sababu mimi waga nakutana na wazee, nimekutana na wazee pale, ila wanashindwa kubidhaisha kwa sababu wanasema soko linataka litamko Kiingereza. Kwa hiyo kupitia ukurasa huu nimeona niseme kiu yangu, wasanii hawa tutengeneze filamu za Kiswahili. Hivi filamu tukiita chuma, alafu ndani tukamuonesha chuma, alafu tukaonesha kwamba chuma na umeme ukatiki, hapo inakuwaje? Hapo vipi? Hapo si sawa? Hatukataki majina ya kitamaduni, lakini la kwanza nilikuwa nazungumzia hilo kuhusiana Kiswahili. La pili nasema mmetupiga kwa sababu hata taifa tuzo nyingi zilikuja Mbeya. Mimi nilikuwa mshindi, mimi nilikuwa mchekeshaji bora 2019. Mimi ndo wa kwanza. Akanifuata Jeti, akaja akanifuata Mkojani, lakini mwaka jana kuja mwaka huu nilikuwa filamu bora ya Kiswahili. Kwanza nilikuwa nahofia ile filamu, hivi kweli hawa wanaelewa Kiswahili hawa? Kajua hapana, hawezi wakaamini kwa sababu Kiswahili unakuwa tusi. Sasa nyingine niseme mimi nimefurahi sana kufika Mbeya, lakini nilete salamu za mwenyekiti wangu kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Cha kwanza nimesema pia mmetupiga kwa sababu hata mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam katokea Mbeya. Tupigie makofi jamani. Pia ile Mwinuka. Anafanya vizuri, amesema niwasalimie, nifikishe salamu hizi, na yeye anaendelea kufuatilia kupitia katika platform tofauti tofauti. Kwa kusema haya niseme asanteni sana, lakini utajiri uko makaburini kwa sababu wapo watu waliokufa kwa ndoto. Asante sana.